Kama mlivyo nyinyi.
Ndio.
Kwa huyu ambaye anasikiliza, yani mnajitofautisha vipi na makampuni mengine ambayo yani mimi fedha ya kwangu lakini nasumbuka sana.
Ndio.
Sana.
Ndio.
Yani nasumbukia sana kiwanja mpaka nakuja kupata hati nasema asante Mungu nimepata sasa.
Okay. Hilo
Mnajitofautisha vipi na hao wengine makampuni mengine katika utendaji wa kazi?
sawa. Hiyo sisi ya kwetu kampuni yetu ilivyokuja, ya maana sisi tuna miradi ya viwanja sehemu tofauti tofauti, tutaiorodhesha hapa baadaye.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo miradi yetu tumepima na tumetoa fidia kwa kuondokana na migogoro ya viwanja vingine, sawa. Kwa hiyo mteja atakaponunua kiwanja kutoka kwenye kampuni yetu, tutafanya process za kumshughulikia hatimiliki yake mpaka anapata kwa muda husika atakao kuwa tumewekeana.
Ndio. Okay. Yani kuna eneo tayari mmekwisha nunua, ni kubwa, ni mali yenu wenyewe.
Tumeshanunua kubwa, ni mali ya kampuni na wahusika wa lile eneo ambao tumewanunua tushawalipa fidia.
Okay. Hapo nimeelewa sasa.
Kwa hiyo eneo limebaki ndani ya kampuni.
Okay. Okay.
Kwa hata viwanja kuuza tutauza kama kampuni, halina mgogoro wowote.
Halina mgogoro yani. Okay. Yep.
Mna linki vipi na serikali? Nyie ni kampuni, mwenye ardhi ni serikali, mna linki vipi nyie kampuni?
Ndio. Ne. Sawa.
Sisi kama kampuni tuna linki na serikali kupitia maofisa walioko serikalini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kazi kama kuandaa hatimiliki, tunapoandaa hatimiliki kampuni kama kampuni lazima ipite halmashauri kwa ajili ya kufanyaje, kuna wale maofisa ambao ni wa serikali, kwa sababu kampuni kama kampuni hatuna baadhi ya nini ya document ambazo ziko verified kwamba tunaweza kutoa sisi hati mpaka ikakamilika.
Mm.
Okay.
Mm.
Mteja anapokuja kwetu tumemuuzia kiwanja, ataacha pale dokumenti zetu. Sisi kama kampuni tutazishughulikia, tutazipeleka halmashauri, zitasainiwa na wale mabosi wa kule, zitaenda ofisi nyingine, yani mpaka hati inakamilika, sisi ndo tunakuwa wasimamizi wa nini wa hiyo hati mpaka inakuja kukamilika, tukiwa ndani ya makubaliano, kwa sababu kisheria hati mteja anatakiwa ipate ndani ya siku 90
Mm. Mm.
Tangu amenunua.
kisheria. Tangu amenunua, tangu ameleta dokumenti zake pale, akaandika barua maombi, akasaini zile nani dokumenti kama form namba 19 ya maombi ya hatimiliki, ni miezi mitatu mpaka anakuja kupata hatimiliki yake.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapo bargain naye, tunapoingia naye contract, amenunua kiwanja kwetu, tunampa ofa ya kumpatia hatimiliki ndani ya hiyo miezi mitatu inakuwa ishakamilika, ambayo atakuja ipatie ofisini kwetu kwenye kampuni yetu.
Okay.
Okay.
Okay, sawa. Mara nyingi sana ukinunua kiwanja kuna muda unasikia story kwamba mtu anakuambia wenye mamlaka sasa kwamba hapa bwana, hiki kiwanja chako hiki tutamega kidogo hapa barabara ipite, au tutamega kidogo hapa eneo la wazi.
Eh. Ama eneo la wazi.
Sasa viwanja mnavyouza nyinyi viko katika mfumo gani? Ni mfumo kama estate kama mnavyozungumza kwamba ni eneo ambalo nyinyi lina miundombinu yote imekamilika, ni ramani inajieleza kwamba hapa tutakuwa na barabara, hapa tutakuwa na viwanja. Yani liko vipi mtu apate picha sasa kwamba hata kama akija kununua ajue kwamba mimi naenda kununua kiwanja kiko katika misingi ya aina gani?
Okay. Sawa. Kwa upande huo ambao umezungumzia wa kipande sijui kimemegwa na barabara.
Hapa tutamega sijui barabara. Umeshanunua hapo sasa, kumbuka na umepewa mipaka yako kwamba hapa mtu akuja kuambia sasa bwana afisa ardhi hapa amesema hapa tutamega hatua ngapi hapa?
Ndio. Sawa.
Hatua tatu hapa.
Ndio.
Na wakati mwanzo wakati nanunua kiwanja mimi sikuambiwa hayo mambo.
Sawa. Okay. Sisi kwa kampuni yetu tunamuuzia mteja kiwanja ambacho kimeshapimwa na kina namba.
Okay.
Kwa hiyo mteja tukishamuuzia kiwanja ambacho kimepimwa na kina namba, ataonyeshwa mipaka ya eneo lake jinsi palivyo.
Okay.
Hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote tena ya kubadilisha ramani. Kama kutakuwa na mabadiliko hayo, lazima apewe taarifa.
Okay.
Mm.
Ya maana sasa kama ni kufanya tukimuuzia kiwanja, tutamwambia kiwanja chako kinaanzia hapa mpaka hapa, utatizama barabara kadhaa kulingana na site patakavyokuwa pamekaa.
Okay.
Mm.
Labda ingekuwa kama tunauza kama ni tuseme ni kama shamba hapajapimwa, hizo issue za kukata barabara ni upimaji shirikishi sasa hivi wanaita.
Ndio.
Ni lazima umshirikishe muhusika Umwambie bana, hapa tunataka tupitishe barabara la upana kadhaa, ukubwa kadhaa.
Ndio.
Tunapita kwa jirani, tunapita kwa jirani kidogo kwa ajili ya kupisha barabara. Ila sisi tunauza kiwanja ambacho kimepimwa na barabara zipo zinaonekana kwenye ramani.
Okay.
Maeneo ya miradi ya kwenu yako wapi kwa Kahama?
Kwa Kahama tuna miradi isiyopungua miradi kama minne sehemu tofauti tofauti. Tuna mradi Nyambula,
Ndio. Hapa ni manispaa, kata ya Ngogwe hiyo.
hapa ni ndio
Nyambula iko nje kidogo ya mji.
Ni hapa Manzese, una kama unaenda Kakola mbele kidogo.
Okay. Ah, okay. Sawa.
ni kama kilomita 10 kutoka stendi.
Kutoka stendi ya, okay.
Pia tuna mradi Mbulu, Mbulu Mission, mazingira ya John Paul pale.
Mbulu ipi? Mission, okay. Ah, okay.
Pia hapo tuna mradi, viwanja vyote vimepimwa na vizungumzia.
Okay.
Pia tuna mradi Mbulu huko huko, ukivuka Mission Majumba Nane, mtaa maarufu sana kwa jina la Majumba Nane.
Majumba nane, okay.
Pia tuna mradi huko.
Sawa.
Tuna mradi Wigee,
Okay.
barabara ya Zongomela Dodoma, namaanisha huko.
Ndio. Uigee kwenye sekondari pale au kwa wapi?
Nikisema Wigee, Wigee ni kubwa.
Uigee, ndio maana nasema yani kipande kipi ambacho mtu yani unajua mtu anapenda akitaka kiwanja, yani ajue kwamba nitakuwa niko karibu na wapi.
Yani ndio.
Umeona kwamba yani kutoka mjini hapa mjini katikati mpaka pale kwangu nitakapojenga ni umbali kiasi gani. Umeona? Yani mtu anakuwa na atengeneza hesabu hizo.
Kwa upande wa Wigee kutoka mjini almost ni kama kilomita 10 pia.
Okay. Sawa sawa.
Alafu pia tuna mradi Mwenda Kulima, eneo ambalo ni mradi ambao umepakana na Buzwagi.
Ndio.
Umepakana na Buzwagi pia pamepimwa na namba zipo.
Okay. Okay.
Pia tunajihusisha na uuzaji wa viwanja vya mjini.
Mjini katikati hapa.
Mjini katikati. Pia tuna kiwanja kinapatikana hapo maeneo ya ukiwa Machali Tower, kona ya kuelekea American Chips.
Okay.
Pia tuna kiwanja hapo, tuna pia kinauzwa.
Okay. Ambavyo hivi sasa viwanja hivi vya mjini hivi havina mgogoro.
Ndio. Havina mgogoro.
Sio kwamba ile kwamba ukoo sasa unakuwa unaleta shida. Maana hivi nani hivi vya mjini unakuta bwana sisi hapa tuna familia yetu, mtoto wa mama mkubwa sio wa nani, hivyo.
Uko sawa. Haiwezekani.
Dokumenti uzuri zinakuwepo. Yaani tunatoa fursa kabla ya mteja kununua, tunampa fursa ya kujiridhisha popote atakapoona ni sahihi, kwa
Okay. Ndio. Ajiridhishe. Okay.
Na mnamsaidia ajiridhishe wapi na wapi.
sababu kila viwanja vyote ndio
Unajua kuna mwingine anaweza akaamini kwenda tu labda manispaa kaonana na afisa nani, ardhi imeisha.
Asijue, yes.
Mnampa na ushauri kwamba kama unataka kujiridhisha nenda hapa na hapa na hapa na hapa.
ndio lazima tunajiridhisha kwa vitu vitatu.
Okay.
Ndio.
Tunamwambia kwanza afike ofisi za ardhi ajiridhishe ya kwamba hiki kiwanja hakidaiwi kodi labda au kishakopewa hela benki, sawa.
Ndio.
Pia tunamruhusu akajiridhishe pia serikali za mitaa ya kwamba hao wahusika wanaouza hiki kiwanja mnawafahamu, na kama mnawafahamu, mnawafahamu kivipi kama kampuni.
Mnawafahamu? Walinunua ile eneo.
Pia kingine, sisi kama kampuni tunapokuwa na viwanja hapa mjini au sehemu yote ile, lazima tuingie mkataba na mwenye hilo eneo, yaani mkataba wa kampuni kwamba sisi ndo tunauza, ili mteja anapokuja kwetu tunakuwa na mikataba ya kisheria na wanasheria wetu kwamba hili eneo lipo chini ya kampuni, linauzwa na kampuni fulani, ili anapokuja ajiridhishe kwamba hii kampuni ipo kisheria na wameruhusiwa kufanyaje kuuza ili eneo.
Ndio. Okay. Ah. Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Tunamruhusu akaulizie kama ni manispaa kwamba hiki kiwanja kinamilikiwa na mtu gani, kwa sababu kule manispaa kuna access ya kujua mmiliki anayekimiliki kwa muda huo.
Mm. Ndio.
Kama kishauzwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kingine kitaonyesha pia. Kwa tunaingia contract na wale wamiliki.
Okay. Mm.
Mfano unapokuja wewe hapo unataka sisi kiwanja chako tukuuzie, tunaingia contract na wewe, mkataba kwamba sisi eneo lako tutakuuzia.
Ndio. Mm.
Kwa mteja anapokuja anakuja kwetu direct.